Elekea katika tamasha la Ujiji Day tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12. Katika kukuonyesha maeneo mbalimbali ya kihistoria hapa katika mji mkongwe wa Ujiji Kigoma, nipo katika ngome ya Mjerumani ama ikulu ya Mjerumani ilikuwa hapa. Wenyewe wanapaita Kaiserhof. Hapa bana ndipo ambapo Mjerumani alikuwa anafanya shughuli zake zote, na inasemekana baada ya Berlin Conference, kabla ya shule kuanzishwa, hapa ndipo watu ambapo walikuwa wanafundishwa kusoma pamoja na kuandika. Sasa kwa maelezo zaidi ni naye hapa mzawa wa eneo hili hapa, katupe taarifa zaidi, Mjerumani hapa alikuwa anafanya shughuli gani na mambo mengine kama hayo ya kihistoria, ili ikuvutie na wewe uweze kuhudhuria katika tamasha la Ujiji Day mwezi wa 12 mwaka huu 2024 kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15.
Mimi naitwa Kibiri Rashid Swedi, lakini maarufu kwa jina la Jasna. Ni mzalendo wa hapa. Kama ilivyo historia ni mapokeo. Hapa tulipo ndio ilikuwa Kaiserhof. Gavana alikuwa anakaa hapa na ndio zilikuwa ofisi zake. Haya naona ni sazo la geti yake. Kwa hiyo watu, shughuli za kiserikali zilikuwa zinafanyika hapa, lakini pia aliwafundisha watu kujua kusoma na kuandika tu. Miongoni mwa watu waliosoma hapa ni mtu mmoja anaitwa Ibrahim Selemani Ngaraa. Yeye alikuwa mwalimu wa kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo ilivyoenda hivyo baadaye sana 1921 baada wao kuondoka, shule ya kwanza ilijengwa ile pale Government School. Hiyo hapo ilijengwa 1921. Ina maana leo ina miaka 102. Hapo sasa imekuwa ni Mwingereza, lakini watu wa kwanza walianza kusomea hapa. Kwa maana shughuli za kiserikali ni hapa. Walikuwa wanaita bomani, iwe kodi, iwe nini, iwe kuhukumu nini, walitengeneza hapa. Lakini pia Wajerumani walitengeneza soko. Hilo soko la Ujiji unaliona ni soko lilijengwa na Mjerumani. Baadaye sana ndo akahamia kule Kigoma mjini. Walijenga Kaiserhof, wakajenga pale kwa mkuu wa wilaya, wakajenga na station. Yale pale ni majengo ya Mjerumani.
Biashara gani hasa zilikuwa zinafanyika wakati huo?
Biashara zilikuwa zinaendelea, utumwa ulikuwa bado unaendelea kidogo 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 kidogo, mpaka baadaye ilivyokuja ile, yani sasa to abolish slave trade, ile ni Zanzibar slave market ile ndio ikawa sasa imefikia hatua ya mwisho. Lakini watu shughuli zao ni ukulima na uvuvi, na watu wachache sana walifanya biashara ya mpira kutoa Kongo, wale kutoa Kongo kuleta hapa. Lakini wale maliwali wale ndio walikuwa ma link men, kwa sababu uwezo ule understanding capacity yao ilikuwa ni ndogo, malighafi wanao lakini hawajui. Lakini wale wajanja ndio wakawa wanafanya hivyo. Shughuli waliendeleza ni kilimo, uvuvi na uwindaji kwa kiasi kidogo.
Na zilidumu kwa muda gani?
Hayo shughuli zimedumu kwa muda mkubwa sana, kwa sababu unaona huu ni mji wa takribani karne ya 16. Ni mji wa karne ya 16. Kwa hiyo shughuli zao kubwa ni hizo. Shughuli zimekuja kubadilika wakati wa Mwingereza. Watu sasa wamesoma, umeona watu wameelimika, teknolojia inapanuka. Unajua kuna kitu kimoja wanakiita brain growth. Leo Tipu Tipu alikuwa anaweza kuwatoa watu 100 kwa gobore tu. Wanatoka Kasongo wanaenda mpaka hapa Simbo, Uvinza, Nguruka, Kilosa, Dar es Salaam mpaka Port Sadani. Wanaenda mpaka tumekuja kule Zanzibar. Watu 100 kwa gobore. Lakini leo hawezi kupeleka mtu mmoja akiwa na RPG. Atakuua tu. Lakini alikuwa anapeleka nini? Brain growth.
Okay.
Vitu vya namna hiyo.
Na uhusiano wa Mjerumani na wenyeji wa hapo ulikuwaje?
Uhusiano wao yani ilikuwa lazima tu wastatii. Walikuwa wanatawaliwa lakini hawapendi na ndio mtawala. Kama hivyo hawana elimu, hawana nini. Ustaarabu ulikuwa mdogo. Ndio maana sisi tuna sifa hapa. Yani tunasema Ujiji is among civilized urban in Africa. Sisi tumestaarabika kwa maana ya kwamba before yeye alikuja Mwarabu. Alafu akaja yeye. Umeona? Kwa hiyo pamoja kwamba Tanga ni Tanga ni mji wa kwanza kupata shule. Lakini sisi tulianza kupata shule, tulisoma, Waarabu walitufundisha. Kwa hiyo tukajua kusoma na kuandika Kiarabu. Hesabu tulikuwa tunapiga Kiarabu. Kwa hiyo tumeelimika hivyo. Walipokuja na wenyewe wakafundisha kusoma na kuandika. Mwingereza akaanza shule. Ndio maana unaona kwamba wasomi wa kutisha hapa nchini pamoja na Nyerere. Lakini Nyerere hapa kwetu kasoma na watu 8. Nasoma nao darasa moja. Nyerere kasoma na Kaluta, kasoma na babake na Shabaraka anaitwa Ramadhani Baraka, kasoma na Yakubu Saburi, Yahaya Katonge, wamesoma nao. Kwa hiyo ustaarabu ulikuwa unazidi wenyewe. Lakini mtu wa kwanza kabisa ustaarabu tulianza kwa Mwarabu. Umeona pale msikiti ule wa Ibadhi umejengwa mwaka 1840. Yani na wanafanya Waarabu wanafanya shughuli zao. Kwa sababu yeye Mwarabu alivyoona si hapa tuna watu wengi sana, alileta mtu anaitwa Liwale. Lakini pia alileta hata Wazaramu kuja kuongeza hapo. Ndio maana ikafikia si hapa hatuna chief kwa sababu kabila ni nyingi sana. Iko
Hapa Ujiji na hapa sisi wala Mfaransa tunaita jina lingine tunahitaji huko misheni na kadhalika, yani fungamano la hapa, na hasa ukisikia kama ulivyotuambia mji huu aliyetangulia kuja ni Waarabu, la fungamano lake hapa ni lipi?
mission.
Yani fungamano la hapa.
Liwale unajua hawa ni RC. Kabla ya RC walikuja London Missionary Church wakaseto hapa. Baadaye ndo walikuja hapa kwa ajili ya ujenzi. Wale walikuwa ni Anglikana, walishifti kwenda Kasulu. Ndio maana leo unaona Kasulu Anglikana ni wengi kushinda hapa. Kwa hiyo hawa walikuja baadaye wakaseto hapa kwa idhini ya Liwale. Yalitokea mabishano na wakafanya referendum, ikaonekana wajenge mbali ya mji kwenye maeneo ya kiofisi kule, ndio wakawa wamejenga hapa. Lakini baadaye wakaboresha kwenye miaka 1932 30 na ngapi ndio alijenga hapa, kwa sababu ujenzi wa hii kanisa hili nani alishiriki? Sheikh Abdi. Lakini pia wakawa na mahusiano nao mazuri mazuri, walimleta Mama Frida kama nesi na Mama Mary kwa ajili ya huduma ya afya. Lakini akawa Padri Yusufu. Padri Yusufu akawa na mahusiano makubwa sana na Waislamu, kitu ambacho ilipelekea sasa Waislamu benki yao kuwa hapa kanisani. Kwa mahusiano hayo imepelekea kwamba wazalendo wa Ujiji wameijua Biblia bila kwenda chuoni. Mwalimu Sheikh Kibaraka alijua sana Biblia, akamfundisha Mwalimu Songoro, Mwalimu Songoro akamfundisha Musa Huseni, Musa Huseni akamfundisha Ngariba, Ngariba akamfundisha Kawemba. Baada ya hapo Ngariba akamfundisha Magezi. Kwa mara ya kwanza mnakumbuka ile miaka ya 80 na ngapi ilifanyika tamasha kubwa sana Kidongo Chekundu. Alikuwa Ngariba na Bana Kawemba. Hawakwenda Bible school yoyote ile. Walifundishwa tu hapa hapa wakafikia hatua ile. Na sasa umeona mafanikio ya ujuzi wa Biblia. Hii mihadhara yote inaonekana ilipatikana hapa. Walionyesha maajabu. Walionyesha maajabu, walikwenda mpaka kule Uarabuni na Alhaji Abubakari Mwilima. Wanashangaa. Wewe darasa la 4, Bible umejuaje? Lakini mahusiano yao ya padri na shehe, padri sio wanajua Qur'ani kwa kiasi, ikawa imepelekea yani tumejua Biblia, hatukwenda chuo chochote kile cha Biblia. Kwa hiyo walimu wa Biblia hapa nchini ni Ngariba Musa Fundi na Kawemba Ali Muhammad. Kwa hiyo tulivuna hivyo na mahusiano yalikuwa mazuri. Wewe fikiria benki yetu ilikuwa pale. Mama Frida ndio ametuzalisha sisi sote. Alikuwa Mama Frida na Mama Mary. Na alipotaka kuondoka yule alikuwa na ng'ombe, akasema simuuzi mtu mwingine yoyote. Yaani Mswahili wa kwanza kumiliki ng'ombe ni mtu mmoja anaitwa Mfaume Karega wa kule Migombani. Kwa hiyo tulikuwa na mahusiano yetu mazuri kwa kiasi kikubwa tu.